Pata mwaka huu, mwaka kesho yazidi, pate ufaulu mzuri zaidi mwaka kesho. Na tunakushukuru sana kwa namna ambavyo umekuwa ukiwiwa kwa ajili ya swala la maendeleo ya elimu katika jimbo letu la Tarime, lakini pia katika kata yetu ya Kenyamanyori. Na hivi unavyoona tumepokea mifuko 50 ambayo ulitoa ahadi, imeshafika kituoni kwetu hapa kwa ajili ya ujenzi wa hosteli ya tunataka kuijenga kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu hawa wapate muda mzuri wa kuweza kujisomea kwa ajili ya ufaulu wao. Maana kama unavyojua wanapokuwa wanakwenda nyumbani wanakwenda kusomba vifusi maeneo mengine sio ya migodi huko, wanapelekwa kwenda kuvuna mahindi, kufanya kazi za shamba, lakini hawapati muda mzuri wa kusoma. Watakapokuwa hapa kazi yao kubwa ni kusoma. Kwa ndio maana tumekuwa na maono ya kujenga hostel, na kwa vile mmetambua na wewe umekuwa mtu wa kwanza wa kuleta ahadi yako ya sementi 50, tukushukuru sana Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko kwa ajili ya kujitolea kwako kwa shughuli za maendeleo ya jimbo la Tarime na hususan kata ya Kenyamanyori.
Leo nimesema nifike hapa katika moja ya ziara zangu za kutembelea shule ndani ya wilaya Tarime, kwa maana mji wa Tarime na halmashauri ya wilaya ambao ni jimbo la Tarime vijijini. Kuna baadhi ya shule pia nitazigusa. Mlikuwa mna harambee hapa, alikuja katibu wangu na kaahidi kama alivyosema mwalimu mkuu wa shule na afisa elimu wetu. Nimetokea Mogabiri Sekondari ambao nao walikuwa wa pili, nyinyi mkiwa wa kwanza vinara, wenyewe walikuwa na division 06 mkawapita, sio? Kwa hiyo nimetoa motisha kwa walimu, motisha kwa wanafunzi ni huo ujenzi wa hostel. Ujenzi wa hosteli, tunajenga hosteli kwa ajili ya watoto wa kike kwa mujibu wa mkuu wa shule. Watoto wa kike ambao wana vishawishi vikubwa zaidi kuliko watoto wa kiume. Watoto wa kike wapata vishawishi kutoka kwenu nyie wenyewe pia, sio? Wanapata vishawishi kutoka kwa bodaboda wanaowaleta hapa shuleni. Wanatoka vishawishi kutoka kwa watu ambao wanawazunguka kwenye jamii wakiwa wanarudi huko majumbani. Sasa ili kuweza kufanya mazingira wezeshi kwa mabinti zetu, kwamba kuna wengine wakienda wanaenda kwenye machimbo huko, wengine wanaenda kwenye, nimeambiwa watoto wa kiume inawezekana sio hapa, lakini wanaenda wanavuta bangi huko, wanaenda kucheza kamari huko baada ya kusoma. Lakini mkiwa kwenye hostel mna concentrate 100%. After class hours mkirudi mtapumzika kidogo, mtakuwa na prep time, mtajisomea na ufaulu utakuwa mzuri zaidi. Tutakuwa na division 1 na division 2 mwisho, hatutakuwa na 3 wala 4. Kwa hiyo hiyo ndio inatakiwa iwe determination yetu, na kwamba one day tutaifikia hiyo ndoto. Tuanze na hostel ya watoto wa kike, na baadaye mkuu wa shule na kamati yako tuangalie zaidi tuwe na hostel ya kuchukua pia watoto wa kiume. Na hata serikali hapo ni kuhakikisha kwamba hizi shule hostel hata zile ambazo wanasababisha watoto wanatembea maeneo marefu, mwendo mrefu, au wakitoka hata kama ni maeneo ya hapo hapo, kwa mazingira ya kitamaduni na nini, wanakuwa wanapata vishawishi vingine ambavyo vinawasababisha wasisome na kuconcentrate na masomo kwa 100%. Inawezekana mwendo ni mfupi, lakini vishawishi ni vingi, ni bora utembee kilomita 10 kuliko vishawishi ambavyo ukutana navyo kutoka shuleni. Kwa hiyo kuna uhitaji mkubwa sana wa kujenga hizi hostel kwa shule za kata, na tumeona mafanikio ya shule za kata ambavyo yameweza kuchukua watoto wetu ambao kwa kiwacho huko zamani, sasa hivi tunatusaidia sana kuweza kuwa na Watanzania wenye elimu ambao wanafanya kazi ndani na nje ya nchi. Sasa kwenye ile harambee tukawa hapa tunakabidhi, lakini waahidi mimi kama mwakilishi wa wananchi viti maalum mkoa wa Mara, jimbo la Tarime ikiwepo Tarime mjini, tutaona wadau wengine ambao wanaweza wakatuboost. Natambua siku ile ya harambee tukaweza kufikia malengo yetu, ambao watatuboost kuhakikisha kwamba tunafikia lengo letu walau baada ya mwaka huu basi hostel ianze kufanya kazi. Lakini pia serikali nayo ina fungu ambayo imeweka kwa ajili ya hostel. Tutaona pia katika central government kama wanaweza kutusupport fedha.
Ikaja maana hata katika mji wa Tarime tuna Nyagisese ambayo ina uhitaji mkubwa sana, ila inatakiwa ifanywe kabisa kama ni shule ya kutwa, I mean shule ya boarding ambao wanakaa kule kule, lakini pia na Kenyamanyoro ambao umeshaonyesha nia, basi tuhakikishe kama serikali kama itaweza kwenye fungu lao watukumbuke na wenyewe watuletee. Lakini kuna wadau wengine wa maendeleo ambao wanaweza wanangu kwamba tumeleta mifuko 50, lakini tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunaleta wadau mbalimbali wa maendeleo wanachangia, lakini pia serikali kuu iweze kushika mkono kuweza kuhakikisha tunafika sehemu ambayo tunaweza tukasonga mbele zaidi. Muone wajituma sana, ni wachache lakini wajituma sana kuwafundisha. Fuateni nyayo za dada zenu na kaka zenu waliomaliza, wametuheshimisha na nyie mtuheshimishe. Muhakikishe division 4 hamna, muhakikishe mnakuwa division 1 na 2 na 3 basi. Leo nimetoa motisha.